Bwana, ningekuwa ni Soudy Brown katika hili ningesema amkeni, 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 lakini hii ni 2gether Online. Hebu ngoja niende moja kwa moja kwenye story. Kitu asivi ambacho kimeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Nikwambie kwamba Tanzania yetu hii, Tanzania ya viwanda, ardhi yetu hii ya Nyerere, ardhi ya Magufuli, ardhi fulani vya Mkapa, nikwambie kwamba ukiwa superstar hauwezi ukafanya kitu chako kikawa siri, au sio? Kwa sababu peji za umbea zipo, Instagram ipo, wambea wapo, na kazi yao ni kuchunguza na kutuletea kila kitu, taarifa zote kuhusiana na msanii yoyote, kuhusiana na superstar yoyote ambaye anapatikana hapa Tanzania. Nikwambie kwamba issue ambayo sasa hivi imeendelea sana kuvunja mitandao ya kijamii ni kwamba kule Instagram bwana kumenuka. Elizabeth Michael Lulu design kama inavyosemekana anatoka na Rayvanny Vanny Boy. Story iko hivi. Tunakumbuka au tunajua sote kwamba Elizabeth Michael Lulu sasa hivi yuko anafanya project yake moja hivi ya kutoa movie, na ile movie ni season. Kwa hiyo amefika katika kipande fulani hivi ambacho mle ndani kinahitaji msanii. Si unajua tena ili movie iweze kunoga lazima kunakuwa na vikolombezo mengi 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 mengi. Kwa hiyo kwenye kile kipande alichofika Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu anahitaji mwanamuziki ili design kama aje aburudisha, afanye performance. Sasa sijajua kwamba exactly ni nini ambacho yule msanii atatakiwa kukifanya kwenye kile kipande ambacho Elizabeth Michael Lulu kafikia, lakini yeye binafsi anahitaji msanii. Kwa hiyo amezunguka huku na kule, huku na kule, akampata Rayvanny Vanny Boy kutoka katika record label ya WCB. Wakaingia location bwana, na Watanzania wengi kwanza waliposikia kwamba Elizabeth Michael Lulu anamtaka Rayvanny waende wakashuti movie, design kama utata na wasiwasi ukazuka. Lakini tukumbuke kwamba Elizabeth Michael Lulu kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba ni mpenzi kama sio mchumba wa Majizo, au sio? Sasa baada ya kujua kwamba Rayvanny ameingia location yeye pamoja na Lulu, wambea kama kazi yao bwana, wakaingia na wenyewe location kwenda kupata matukio ya hapa na pale. Sasa kitu ambacho kimekuja kufumuka ni kwamba Elizabeth Michael Lulu alipokuwa kule location yeye pamoja na Rayvanny, design kama muonekano wao tu ulithibitisha kwamba hapa lazima kuna kitu nyuma pazia, kwa sababu hata kama ni movie wanashuti, lakini design yale mapozi yaliweza kuwachanganya watu. The way ambavyo alikuwa anaonekana, the way ambavyo alikuwa anashuti, the way ambavyo alikuwa anajikumbatia, the way ambavyo alikuwa ana act, design kama inaonekana kabisa kwamba ile kuna kitu nyuma ya pazia, au sio? Sasa wambea bwana wakarudi katika mitambo yao kule kwenye Instagram, wakaweza kusambaza maneno, wakaweza kusambaza umbea, wakaweza kusambaza kejeli, wakaweza kusambaza vitu vinavyochochea design fulani vile mtu kumfanya akasirike, au sio? Sasa nikwambie kwamba bwana, kazi ya wambea ni kwamba wanataka kuchokonoa chokonoa, hata kama hawana uhakika na kitu, lakini watakuchokonoa, mwisho wa siku utaongea tu ukweli, au sio? Sasa ndicho walichokifanya, waliweza kutunga maneno mengi sana na kuyasambaza kwenye mitandao ya kijamii kwa kuhisi au kwa kujua kwamba Elizabeth alimaarufu kama Lulu lazima atayaona tu, au sio? Na ni kweli bwana, kitu ambacho alikuwa anakifanya kiliweza kufanikiwa. Elizabeth Michael Lulu aliweza kuyaona yale maneno design kama anampambanisha au yanasema kwamba yeye anatoka na Rayvanny Vanny Boy na amemuibia Fahyma. Kwa hiyo huu ugomvi bwana, Elizabeth Michael Lulu baada ya kuona akaona mbona hapa kama anaenda kupambanishwa na Fahyma tena, kwa sababu wambea wanasema kwamba Elizabeth Michael Lulu kaiba mme wa mtu, au sio? Lulu baada ya kuona yale maneno bwana, sikabidi aseme, sikabidi awe mkweli, sikabidi afunguke, kwa sababu yale maneno design kama yalikuwa na kela, alafu ukimwangalia Lulu labda alikuwa afanyi hicho kitu, kwa hiyo design kama yakawa yamemkela, akaweza kusema kwamba yeye binafsi haogopi kitu chochote na yeye binafsi hatishiwi na mtu yoyote. Alafu akazungumzia kwamba yeye wigi lake ni Ebitoke Proof. Kwambie kwamba unajua maana Ebitoke Proof, anaposema wigi zake yeye ni Ebitoke Proof. Ebitoke Proof ni kwamba tunakumbuka hili valangati ambalo liliweza kutokea hapa juzi kwamba Ebitoke alimfuata mpenzi wake mpya na Yusufu Mlela, design kama akaweza kumfanyia vurugu, na kitu ambacho kiliweza kutrendi sana ni kwamba Ebitoke alimvulisha wigi yule mdada. Kwa hiyo wakaanza kusema kwamba Ebitoke bondia kiboko ya mawigi, au sio? Sasa huyu Lulu yeye kaja akasema kwamba yeye haogopi kitu chochote, hamuogopi mtu yoyote, na wigi lake ni Ebitoke Plufu. Kwa nini aliweza kusema hivyo? Wambea wakafekenyua wakasema kwamba design kama Lulu yupo tayari kabisa kuingia katika ugomvi yeye na Fahyma mpenzi wake Rayvanny, au tunaweza tukasema mzazi mwenzake, maana wana mtoto kabisa. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu amekubali kwamba yeye ni kweli kabisa anatoka na Rayvanny Vanny Boy na yupo tayari kuingia katika ugomvi yeye pamoja na mpenzi wake Rayvanny ambaye ni Fahyma. Watu bwana, si unajua tena wa Tanzania wameweza kumchokonoa Lulu, mwisho wa siku Lulu amebidi afunguke. Sasa sijui hilo jibu alilijibu kwa hasira au alilijibu huko akiwa anamaanisha kwamba yeye haogopi mtu yoyote, haogopi kitu chochote na yupo tayari kuingia katika bifu. E bwana, shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna penzi jipya ambalo limetaka kuamka, penzi jipya ambalo linataka kuibuka kati ya Rayvanny Vanny Boy kutoka katika leko la WCB pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Wakati wote hawa wapo katika mahusiano. Rayvanny ana Fahyma, Lulu ana Majizo, lakini design kama wenyewe wanataka kuanzisha kapo mpya. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hebu sema neno lako moja, unahisi hapa ni kazi tu au kuna kitu nyuma pazia? Lakini pia kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, ukifanya hivyo ita sound kinoma. Bonyeza alama ya neno subscribe hapo chini, lakini pia punde tu itatokea alama ya kengele na yenyewe ibonyeza pia, ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether Online every day. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.